Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunawakaribisha kwenye robo ya pili mwaka 2024 na somo linalosema Le Grand Conflit.
Pambano Kuu.
Karibuni kwenye somo la juma ya sita, Les deux témoins.
Mashahidi wawili.
Notre verset à mémoriser, Ésaïe 48. L'herbe sèche, la fleur tombe, mais la parole de notre Dieu subsiste éternellement.
Isaya 40 shairi la 8. Nyasi hunyauka, ua hunyauka, lakini neno la Mungu wetu hudumu milele. Sasa swali, comment, changamoto tunaweza kufanyaje?
Ukiwa na swali, comment, changamoto yoyote, usikose kutuandikia hapa kwenye comment ama kwenye namba yetu ya WhatsApp. Tunakusihi kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibuni.
Ndugu na dada katika Kristo, tunakualika tena katika majifunzo ya lesoni, na imetua siku ya Alhamisi. Tunayo fundisho nzuri linalo mguso wa baraka. Kabla hatujaingilia fundisho la leo, nitakualika tuweze kunyenyekea mbele za yule ambaye ni kiongozi mkuu, Roho Mtakatifu, atuongoze na kutuelewesha fundisho hili. Tunyenyekee pamoja.
Ndipo nimwonapo Yesu, nije kwako leo.
Tunakushukuru sana kwa sababu umejipanga vizuri kwa kufuata fundisho hili, na ninaelewa kwamba na ninajua kwamba kwa kweli utabarikiwa. Leo tunayo fundisho linalozungumzia ukweli unaotawala, la vérité triomphante. Hii ni fundisho ambalo tumelianja tangu siku ya kwanza katika juma hili linalozungumzia mashahidi wawili, na mwongozi wa Mungu na mtumishi wa Mungu Pastor Meshaki ametuelezea mashahidi wawili kwamba ni kufuatana na fundisho ni Agano Jipya na Agano la Kale, ambamo mna ukweli, na huo ukweli ambao unatuonesha mwenendo wa Kikristo ni huo ukweli utakaotawala tutakapokuwa tumefikia nanga ya vita kuu kati ya Shetani na Yesu Kristo. Tuelewe katika fundisho hili ya kwamba ukweli unaotawala ni matokeo ya vita. Tunapoona ni nani anayeshinda nani katika vita, pambano kuu hii, na tunaona ya kwamba Yesu ni yule ambaye beba kweli na Shetani ni yule ambaye anaendelea kudanganya dunia na mambo ya uongo. Lakini fundisho hili linatuambia ya kwamba hata kama Shetani atapigana na wanadamu kupitia mashambulizi yake ya uongo, Mungu kazi yake itaendelea kusambazwa katika dunia nzima na watu wataendelea kuokolewa na mataifa yote yataelewa na yatajua ushahidi huo. Na tuelewe kwamba kufuatana na gisi inavyosemeka katika kitabu cha Ufunuo 11 ni kwamba pambano kuu kati ya Yesu Kristo na Shetani itaishia pahali ambapo Yesu atazidi Shetani kwa nguvu na ukweli ndiyo utatawala. Wanatuonesha ya kwamba ufalme wa Mungu utaweza kutawala dunia. Yesu atasambaza mafalme ya dunia na ataweza kuzima dunia na tosha zambi zote, na ukweli ndiyo utakuwa umetawala. Katika majifunzo ya Ufunuo 11, 15 kufika 18, kuna mambo ambayo yanatokea baada ya tarumbeta ya saba inapolia. Wanatuonesha ya kwamba baada ya tarumbeta ya saba inapokuwa imelia, watu wote watanyenyekea mbele ya Mungu, sababu atakuwa ameonekana kwamba yeye ndiye amezidi shetani kwa nguvu. Na wale ambao ni wazee 24 wote watapiga magoti mbele ya kiti chake wanapomsujudu, sababu atakuwa amepigana. Wanasema ya kwamba ukweli utatawala, na huo ukweli utaonekana kwamba ndio umekuwa umezidi uongo. Na wanasema kwamba tutafanya vitu ambavyo vitaonekana ya kwamba kweli vimetokana na ukweli wa Yesu Kristo. Katika nukuu hii wanasema ce qui est édifié sur l'autorité humaine tombera, vile ambavyo vimejengwa juu ya mambo ya kianadamu vitaanguka, lakini vile ambavyo vimejengwa juu ya ile mwamba ambao hauwezi tikisika vitaendelea hata milele. Tunapomaliza fundisho hili katika kitabu cha Ufunuo 11:19 wanatuambia ya kwamba Yohane aliona maono na hema likafunguka, na ile ambayo ni Sanduku la agano likaonekana ambamo muna agano. Ni kutaka sema ya kwamba wakati vita vinapoisha, Yesu anapokuwa ametawala, agano za Mungu ndizo zitatutawala na tutaenda kufuatana na kanuni za Mungu. Basi Mungu atubariki katika jina la Yesu. Tuombe. Tunakushukuru kwa sababu umetuongoza na umetufunulia mafundisho haya. Kubali yaweze kututawala na kutuongoza katika pambano kuu hili katika jina la Yesu.
Nije kwako